Umetisha kinyama.
Au
Nangu umetisha kinyama.
ehe, niambie wewe.
Yaani umetisha kinyama mwanangu. Yaani kama vile sehemu kunigiza, afu anaanguka albino pa.
Yes.
Ni mwanga baba paka ndani.
Mimi si ndo komando wa msitu ule wa Amazoni mwamba.
Aha.
Ndio mie kichaa wangu unanionaje sasa hivi yani?
Tunaanzaje sasa? Sasa unajua nini mwanangu?
Nipange.
Mimi shuleni nimezingua.
Aha.
Mambo yashakuwa mengi. Alafu mimi nimeambiwa nikamlete mzazi. Na kama unavyojua mzee Uyoga paki mpeka mambo yanakuwa mengi au vipi?
Ndio.
Sasa mimi nataka wewe uende pale ukapretend kama mzazi.
Au vipi?
Mwanangu kakosea nini, naomba msamee, vitu vya kawaida mwanangu.
Au vipi?
Baridi.
Askari wangu huyu haipingwi, sheria imeisha.
Haipingwi.
Sema nini sasa mwamba? Utaniungia tutabukutani mimi fresh barida mimi.
Bukuteni wapi mwanangu?
Nasimama kama faza daddy.
Mimi nitakufungulia kesi nini, tuondoke.
Au vipi? My English hapo kama yote mwanangu hapo wenzetu mwanangu.
Mimi nakukubali, wewe unatisha kinyama.
My English yani my English by everything.
Hujawahi kunifelisha.
My good. Talking English everybody can talk about no problem.
Sasa ukifika pale serious.
Imeisha hiyo.
Pale kama mzazi.
Uyoga, mbona hujaamini? Hebu mpe kitu kwanza mzazi wako.
Nimemleta baba yangu mdogo kama alivyoniambia nije na mzazi.
Babako?
Ya, ni baba yangu mdogo.
Wewe ndio babake mdogo Uyoga?
Hilo liko wazi, alipingiki alivyo.
Okay.
Asante sana.
Sogea. Sogea hapo.
Sogea, sogea hapo Uyoga, sogea.
Umemwona kijana wako? Au angalia muonekano wake wa nywele. Sawa. Angalia viatu. Avae socks. Hii suruali tumeshaambiwa avae suruali za kufunika kwenye viatu, akiwa anavaa wanaita sijui jeje. Umeelewa? Nashindwa kuelewa. Ndio maana nimekuita wewe mzazi uje tujue tunafanya nini. Sasa hivi wenzao afanye mitihani. Na saisha mitihani hapa, lakini jina lake silioni. Maana yake mtihani hajafanya. Sijui umenielewa? Anajiunga na makundi ya wavuta bangi. Sasa hivi anavuta bangi Uyoga. Eh? Na wewe kama mzazi wake, sijui kama unajua hili. Eh? Hebu wewe kama mzazi, hebu tunafanya nini kumwokoa kijana wako?
Teacher, huyu mwamba amezingua au vipi?
Ni Uyoga huyo, sio mwamba.
Huyu fresh Uyoga amezingua. Mimi kama mzazi, hii tabia imenikera na imeniuzi vibaya mno.
Hata mimi pia.
Sasa teacher, listen, education is light of life. Isn't it true? Sasa huyu kijana anataka achezee bakola 15 fimbo, bakola 15. 5 za mwalimu, 5 za mzazi na 5 kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga huyu.
Pia mzazi. Uko sawa mzazi, lakini kikatiba na kisheria kulinda haki ya binadamu, sababu ni binadamu. Sawa? Kulinda haki yake haistahili kumwadhibu fimbo zote hizo. Tutakuwa tumeenda kinyume na katiba na taratibu yetu ya nchi.
Binadamu kama msitu.
Ngoja nisikize. Hivyo basi utamwadhibu fimbo 5 tu. Na hizo fimbo unatakiwa muadhibu wewe kama mzazi wake, sababu umekiri mwanao kafanya kosa. Kwanza natakiwa nisikie kauli yake, akili kwamba mwalimu, sitarudia mbele ya mimi mwalimu na mbele ya wewe mzazi wake. Sijui umenielewa? Akili kwanza, then utamwadhibu fimbo 5. Usizidishe zaidi ya fimbo 5.
Hilo halipingwi.
Hili mzazi tumeimaliza. Kinachofuata Uyoga apige magoti aombe msamaha kwamba mimi sirudii tena, naomba msamaha na nakukushia. Akirudia matatizo haya nafuta shule. Bora akae na unianzie vijiweni huko.
Okay. Oya Uyoga, nenda ndichi.
Atalipa wanafunzi.
Sema na mwalimu akusamehe.
Hivi unaitaka shule kweli?
Mwalimu, mimi nimekosea. Naomba msamaha, nisamehe.
Oya, mbona kijoge mamba? Toa sauti, jikaze mtoto wa kiume.
Mwalimu, mimi nimekosea, nimezingua shuleni hapa mwalimu, naomba nisamehewe.
Mwalimu.
Kwa makosa gani? Yataje. Taja kwa kosa gani? Unaomba msamaha kwa kosa gani? Taja 1 2 3.
Mimi naomba msamaha, sitorudia tena kutega shule.
Nitakuwa nafanya kazi za shule. Nitakuwa nakaa na darasani fresh.
Na nywele hizo.
Na nywele nitapunguza.
Na socks.
Na socks nitanunua.
Nitakununulia mimi baba yako.
Mzazi.
Sawa. Nakupiga kipara. Yes. Nakupiga kipara.
Kipara turuhusu hapa. Kipara hapa kuna.
Okay. Oi, ndichi. Shika pua ya kiatu hii hapa hii. Changamka basi kisha wangu mbona remba remba na wewe mwamba.
Basi naenda.
Nenda basi. Twende kazi mjomba, education is light of life. You understand? Go down.
Mwanangu unazingua ujue. Mwanangu ujue umenichapa kweli mwanangu, umezingua mwanangu.
Ni baba yako sio mwanao.
Unazingua mwanangu, sasa ndo nini hivyo mwanangu, unanipiga viboko vya ukweli ujue unazingua bwana.
Au vipi?
Huyo.
Are you ready? Good, okay.
Mwanangu unazingua mwanangu, sema mambo gani haya mwanangu?
Majeshi, utakuwa majeshi. Oya, unaziweza?
Oh. Uyoga. Si umeomba msamaha?
Hata kama ni
Nenda chini, unabishana babako. Si babako.
mwanangu unazingua ujue mwanangu.
Let's go down.
Mimi
Yes.
Nenda chini hapo. Wewe si nikuagiza mzazi.
huyu mshikaji tu mwalimu, mimi nimemuomba tu afu yeye anifanyia mambo kama hivi.
Hapo sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Alafu mimi ujue mwanangu, mimi mambo yako nakusaidiaga ujue.
Sikiliza, sikiliza.
Kwanza nisikilize. Wewe mzazi wake.
Teacher, listen to me. Nisikize mimi, nisikilize.
Sitaki listen to me.
Mimi huyu ni mwanangu maskani au vipi?
Na nimekuuliza.
Nasema let's go school ukanisaidia kusolve matatizo.
Wewe sio mzazi wake.
Mimi sio mzazi wake. Ila sasa ni kwamba lakini pia mimi ni mzazi wake kimazingira ya mtaani kwenye jamii.
Kwa maana yake mnanichezea akili sio?
No, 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 teacher nisikilize.
Wewe.
Mimi ni mzazi kwenye jamii na haki ya kumrekebisha huyu. Tii sheria bila shuruti. Go down.
Yeah.
Let's go.
Mwalimu.
Twende chini.